Nilimpata na nikaona ni ukweli sister yangu ameshaoa. So mi nikapata ako na mwanaume.
Ni sister yako ameoa. Unajua
Unaongea kimadharau hivyo.
kuna term unatumia sister yako alikuwa ameoa.
Inamaanisha
Bro, ulikuwa umeoleka?
ndio nataka kumuuliza kuja nani alikuwa mama mwingine.
Yaani unaweza nifanyie kichini chini wewe plus na bwanangu unapanga kuniua wewe na
Aje. Hii chini chini ni gani?
We mimi usiniikishe story za
unyamaze. Mpango yako yote tunajua.
Hiyo chini chini ndio gani?
kaa kutoka kitambo.
Hiyo chini chini ndio gani?
Kaa kutoka
Unajua
Pia tulisoma message.
kitambo hauko wanasikizana. It means hizo documents ziko between these two guys, ladies. Kwako naweza kutandika vibaya sana.
Ati alafu anajifanya na react, una react
Mimi si mfugo.
anajua ni jina.
ati nini?
Ati livestock.
Unifukia kwangu. Nataka kunifukia kwangu.
Livestock. Livestock.
Unataka kunitolea vituko kwangu.
Aya ya ya.
Nataka kunitolea vituko kwangu.
Aya ya.
Nataka kunitolea.
Alafu nikuulize, ni aje wewe ni karao alafu unachukuana na bwana kama huyo?
Ni kama ameachilia. Si hata ulimpenda, si hata ulimpenda venye ako hivyo.
Bwana mchafu. Nilipenda nani?
Eh, wewe pia ulikuja ukampenda venye ako hivyo.
Nilipenda nani? Nilipenda nani? Ebu you know you are very stupid, unabeba ujinga na watu.
I don't care. You are the stupid one.
That's why hata upati hizo documents zako.
Itakuja. Si nimekwambia itajileta.
Sawa?
There is a way. Itakuja.
Na haina shida.
Na ndio nimekwambia chunga isikue kwa mkono yako, kwa sababu ni yule mtu alizoea kukaa jela.
Hiyo si shughuli yangu. That's not Sijui.
Hata ashtuki, hata ukimwambia about daktari hata elewi daktari anakuja kufanya nini ama hata ashtuki.
Unajua daktari si daktari wa kuja kudunga sindano. Si daktari wa kuja kupima mimba. Si daktari wa kuja kukunini kukuku. Hi guys, welcome to Kituo Smart KE TV. This is season 2. I don't know episode number 18, 19, I don't know, but this is the season episode itawekwa pale kwa kona, I think imeandikwa, nyinyi mwenyewe mjue ni episode number ngapi. So as we continue like this time, we have here the officer and we have here Miriam. Na mimi sitaki kuongea sana, the thing is here. Diana the officer alikuwa anataka kuongelesha Miriam, Miriam aweze kumuambia mambo yao yalikuwa namna gani. Madam, najua nimekuita nikikwambia niko hapa nataka kuja tuongee, lakini pia ungejiuliza mimi ningekuita tuongee nini? Reason being mimi sina kitu ya kukuuliza, sawa? Na mwenye uko na kitu yake ya kuulizana ako hapa. So mimi nitawapea hii time nyinyi wenyewe muongeleshane, muulizane maswali vizuri, mjibizane. Pia najisikia kuongea and I will just come in. My phone wacha ikae hapa. Karibu. Songa kidogo. Songa tu kidogo tu. Songa tu, songa tena wewe pia wewe songa. Muulizane maswali tu hapo. Ya mko tu wawili hapa. Welcome.
Asante. Miriam. Miriam,
Tafadhali nikae vizuri
Karibu.
Asante.
mimi nimekuita, nimetaka tuongelee about zile documents. Niambie kama umefikiria aje, kwa sababu the last time tuliulizana hatukuelewana, uliinsist ukisema hauna. So mimi leo nimetaka leo ikuwe ni final, uniambie kama unanipea ama unipei. Hiyo ndio imefanya mimi niitane hapa.
Kitu ya kwanza mimi sikujui, madam. I'm sorry to say, na hatujaionana. Kitu ya pili ni ati hauna proof mimi niko na hiyo document. Na kitu ya tatu ni usinisumbue akili. Usiwahi niita kwa hii mkutano yenu tena.
So bado una insist anything about hizo madocument. Leo hii bado unasema haunijui.
Sijui penye hizo documents ziko. Sijui at all, sijui na sijui. Na huwezi ni force niseme kitu yenye sijui.
Na nikiweza kukurudisha nyuma ama nikukumbushe the last time tulipatana na wewe the first day, nakumbuka ukisema walikusurprise nayo day ya Mother's Day.
Yaani naweza sema kitu na utake it serious.
Yes, I must take it serious because hizo vitu hazipatikani. Mbona nichukue kama jokes na ziko?
Uko na proof gani mimi niko nazo?
No, you say it by yourself.
No, uko na proof gani?
Sina any proof, but you are the suspect.
Na mbona ushaniona pale?
Wewe ndio suspect
Mbona suspect wa?
wa hizo vitu. You are the main suspect, by the way.
Please madam, mimi sikujui. Na tusisumbuane.
Mi hata sitaki unijue, sitaki hata unijue.
Tusisumbuane. Mimi sina hiyo document na sina.
Mi kitu nataka tu hizo vitu.
Kenye
Ama utuambie basi tutapata aje juu kama unajua penye siko basi.
unajua shida yako ni ukiongea mimi nikiongea na wewe unaongea.
Hatuwezi elewana.
Na sasa unataka ninyamaze? Wewe una insist ukisema haujui, unataka ninyamaze?
'Cause sijui penye hizo documents ziko.
Sawa.
Siwezi kuwa naongea kitu na unaitake it serious.
Sawa, haujui basi. So unaweza tuelekeza penye ziko? Kwa mwenye ako nayo.
Sijui penye ziko. Nilikuwa nimekwambia aje mimi nilikuwa mama fua. Niliitwa huko kwako niende nifue tu.
Na huko umekuja kwa babe.
Babe mgani? Wewe mzee wa kwekwa?
Si nilikuwa naona akiwa ni babe.
Wewe mzigo?
Ni mzigo, bado ni mtu wako.
Mimi hata ukiniangalia hivi mimi nakaa no, mimi nakaa kuwa na mzigo kwa maisha yangu mimi.
Nakumbuka ukisema uko na mimba yake ya miezi 4.
Mimba gani?
So una mimba pia.
Sina mimba mimi.
So it was part of the plan ya ku
Plan gani? Nimekwambia mi kenye nasema don't take it seriously.
hakuna venye tunaweza chukua kama jokes kama hizo vitu haziko.
Madam, mi hujaniona, unijui na sijui uko na right gani ya kuniuliza penye hizo documents zako.
Hata mi sitaki hata kukujua, like sitaki hata kukujua, sawa?
Mwenye unafaa kuuliza ni huyo bwana wako. Umesikia?
Nilimuuliza basi akaniambia ni wewe uko nazo.
Mimi niko nazo. Are you sure? Aya, sasa si mimi niko nazo.
Yes, aliniambia hivyo.
Utafanya nini? Sina hizo documents at all. Sina hizo documents. Na mimi usiniulize maswali zenye hazinipei hata fursa hata ya kupumua hewa ingine safi.
Hey.
Nanipea tu hewa chafu tu.
Hey, madam, unajua kitu inanishtua ni I thought leo utakuja kama umekul. Sikujua utakuja bado ukiwa uko tu juu, uko juu.
Juu unaniuliza vitu zenye sijui.
No, lazima tuwe ujue. Mi nimekwambia wewe ndio main suspect. Hakuna mtu mwingine anashuku.
Main suspect wa nini?
Uwe hizo karatasi. Kuna uwezekano mkubwa huwa ni wewe. Sione kama kuna kwingine inaweza patikana because the last time ama kila kitu nimesikia ikisemwa inasemwa juu yako tu.
Madam, please, mi sitaki tugombane leo. Umesikia?
Hata mimi sitaki maneno. Ndio maana nimekuita kwa upole, sitaki maneno. Nimetaka tu nikuulizie. In fact kama utafunguka uniambie.
Nimekwambia mimi nilikuja kwako juu ya kufua. Umesikia? That's why ulinipata kwa bafu nikitaka kuarrange hizo manguo zako na manguo za bwanako.
Ulikuwa una arrange ama ulikuwa unaoga?
Ulinipata kwa bafu nikiweka maji ndio nitoe manguo nizifue.
Si ulikuwa umeoga?
That is kuoga wapi?
Si ulikuwa ndio ulikuwa unatoka kuoga? Si ulikuwa umejifunga towel? Kwani unajisahau? Si tulikukalisha hapo kwa kiti na towel?
Uko na kichaa wewe. Uko na towel ama leso.
But hauko sawa by the way.
Si unaona hata uko na kichaa.
Hauko sawa. Si hiyo ndio towel yako ya kuoga?
Pia uko na kichaa.
Sio ni yako kwa sababu si tulikupata na hiyo. Si tunajuanga watu wakiingia bafu wanaingia na towel. So since wewe unaingia na leso, hiyo ni wewe.
So mtu haezi jifunga no, so mtu haezi jifunga leso yake achange nguo yenye anaweza fua nayo.
So hiyo ni wewe.
Wewe ulikuwa unataka tu nioshe hizo manguo na nguo safi.
Wewe ulikuwa unatoka kuoga uko na maji mwili yote. So
Maji gani?
guy, madam.
Please give me a break.
Sikia, tusiende hata mambo mingi.
Na usinisumbue tafadhali.
Tusiende hata mbali. Mimi kitu nimekuitia ni hizo madocuments.
Na nimekwambia usinisumbue. Na nimekwambia mi unijui na mi pia mi sikujui.
Sawa. Kuna birth certificate ya mtoto wangu?
Sina.
Kuna pia.
Foto bwana yako akwambie penye hizo vitu ziko vizuri. Juu venye nilimuona hata hana kichwa mzuri, ni kama ameachilia kidogo.
Aliniambia wewe ndio uko nayo.
Walai.
Anaachilia na si ni nyinyi ndio mnafanya achilia kwa sababu mmefanya ndoa yake ikaharibika, akafukuzwa, hana mahali pa kuishi.
Alafu
Una expect akuwe sawa?
nikuulize, no, alafu nikuulize, ni aje wewe ni karao alafu unachukuana na bwana kama huyo?
Ni kama ameachilia. Si hata ulimpenda, si hata ulimpenda venye ako hivyo.
Bwana mchafu. Nilipenda nani?
Wewe pia ulikuja ukampenda venye ako hivyo.
Nilipenda nani? Nilipenda nani? Hiyo ndio swali.
Huyo mtu huyo Boni huyo. Si ulikuja ukampenda?
Bwana niachie.
Ukampenda venye ako.
Haya, umemaliza?
Mkiwa na plan pia.
Niko na kazi za kufanya, si zako peke yako. Hii time si yako peke yako.
But hiyo plan itafail, haiwezi enda successful venye mmefikiria. Lazima ifail.
Sasa shida yako ni gani?
Shida yangu ni hizo madocuments, nothing else.
Na nimekwambia mi sina. You can't force me to speak whatever kenye mi sijui.
Hauna.
Sina na sina.
Na lazima itapatikana na uchunge isipatikane kwako because the last option sasa ni yeah, because uchunge because umesema hujui.
So umeanza kunitishia.
Sasa wacha tufanye hivi. Wewe umesema hauna. Wacha basi tufanyaje? Tunaweza ita daktari. Tuone hizo vitu zitapatikana si kutoka wapi.
Hiyo ni mashughuli yenyu, si yangu.
Yeah, I know ni none of your business, but lazima nikukwambie because
Na si lazima uniambia mnaita daktari.
Hiyo yani, are you stupid?
Hautakuwa kwa hali mzuri pia. Hautafurahia. No.
In short, are you stupid?
Maybe you are the stupid one. How can I be stupid?
Enda utafute bwanako akuelezee penye hizo documents ziko.
Aliniambia ni wewe uko nazo. Ndio maana nimechukua hii hatua ya kukuita.
Si basi unabeba ujinga. That's why unabeba ujinga. That's why I'm telling you you are very stupid woman.
Sasa si usikie. Oh.
Enda urudi kwa kazi yako ya station, wachane na mimi. Sawa?
Sasa sikia. Si usikize. Umesema hauna. Mimi hatua yangu yenye inafuata ni kukuitia daktari because umeinsist hauna, na ikipatikana wewe ndio uko nazo, you will regret.
Nimekuambia sina. Acha nikwambie, you're boring me. You're boring me with your words.
Hautafurahia.
You're boring me.
Hautafurahia.
Ukiniita huku uniulize sijui maswali, unihoji. Hiyo kazi ni ya station, by the way, si ya hapa.
Najua huko umezoea, huko imekuwa kama home kwa wewe, si ndio?
Sawa?
But now this round itakuwa different. Hii itakuwa ile ya station yenye ulizoea. It will be different.
You sijui nikuite police madam ama nikuite nani?
Sawa. Whatever venye utataka kuita, but I don't care.
Ebu you know you are very stupid, unabeba ujinga na watu.
You are the stupid one.
That's why hata upati hizo documents zako.
Itakuja. Si nimekwambia itajileta.
Sawa?
There is a way. Itakuja.
Na haina shida.
Na ndio nimekwambia chunga isikue kwa mkono yako kwa sababu utafurahia.
Hiyo si shughuli yangu. That's none of my business.
Okay. It's okay. Hutafurahia. Since huwezi taka kusema penye ziko.
Silly woman.
Ito, mimi kitu nilikuwa naonelea, since hawezi sema penye hizo vitu ziko, mimi na suggest tumletee daktari.
Madam.
Yeye ameargue, amepingana, hakuna kitu anakubaliana nayo. Like hataki kusema kitu. Yeye anataka makelele. Mimi leo sikuwa nataka kelele mingi. Mimi nimetaka tu, ama
Unabeba.
Okay, madam.
kenye ilifanya nimuite, nilikuwa nataka tu in a polite way aelezee kama ako nazo ama kama anaweza tupea ama tuelekeze penye ziko.
Madam pia mimi ndarudia hili swali hata najua umeulizwa. Ni mtoto mgani mlikuwa mnaongelelea juzi kwa text?
Achana na huyu. Huyu akiambiwa tu kitu kidogo anaishika tu attentively, anarukaruka huku kama mwendo wazimu.
So ni kitu kikani kidogo aliambiwa? Kitu gani kidogo aliambiwa akakuwa attentive akakuwa kama mwenda wazimu?
Venye ati mtoto wake amepotea.
Okay, na ni mtoto mgani nyinyi mlikuwa mnaongelelea?
Hakuna mtoto mwenye tulikuwa tunaongelea hapo.
Text zilikuwa za nani?
Sio text ilikuwa ya bure tu.
Text zilikuwa za nani?
Sijui.
Na hata usitake kujua kwa sababu already mi najua nyinyi, ama kulingana na venye nimewachunguza, wewe ukiwa mmoja wao, wewe si mtu mzuri kwanza. Inakaa mko na hata hiyo na hiyo kazi ya kuiba watoto.
Hawa yeye wanaweza kuwa wanaibanga watoto.
Yeah, kuna uwezekano mko na kazi ya kuiba watoto kwa
Nyinyi mnaiba watoto
Wewe ni
sababu
madam. Nyinyi mnaiba
mjinga wewe.
hiyo text na
watoto.
Wewe ni wajinga.
mlikuwa na target ya kuiba wangu. But guess what? Mungu naye alikuwa amemchunga tu.
Target gani? Wewe ni mpumbavu. Unaambiwa tu kitu kidogo unaishika tu kwa akili.
Si kitu kidogo. Hiyo iko hivyo, mlikuwa na hiyo plan, but hiyo plan ilifail. Haikuenda venye mlikuwa mna expect. Huh? Mlipanga lakini haikuenda successful.
Hebu rudi station wewe. You're very boring.
Madam, usiongee vibaya. Reason we are here just to confirm and I think this is yeye amesema hivi, hachataka hii kesi
Wewe ni karao na hata huwezi fuatilia hii kesi vizuri. Hata ujui,
Yeye amezoea vitu za police station kila mara.
ifanyikiwe kwa polisi. Umeona? So kama umezoea vitu za police station, yeye amesema this time round yeye hataki mambo na police station.
Kila mara umezoea na huko. Mimi sasa, mimi yangu hii inaandaliwa different. Ndio nimekuambia utuambie ziko wapi ama tunazipata aje. Na kama huwezi sema penye ziko ama venye tunaweza pata, na ikuja baadaye ipatikane ni wewe ndio uko nayo. My friend, hautafurahia. Hautapenda. You better tell us the truth.
You know you are boring me. Unajua hivyo?
Siwache tu nikubo tu, lakini nimekwambia ukweli.
We mama wewe. Watu wanakubeba ujinga. Pia unajua hakuna ukweli hapo.
Kuna ukweli.
Anajua aje hakuna ukweli hapo.
Ndio maana nimekuita, kuna ka ukweli. Na iko upande yako.
Ukweli gani?
Ni wewe tu ndio unafaa uprovide hizo vitu.
Gani? Fuatana na bwanako then. Fuatana na wewe gaidi.
Huyo kaidi alisema ni wewe ndio uko nazo. That's why ninakutafuta tu wewe.
Madam, for the first day, ulisema kuna document zenye ulipewa?
Sijui mimi.
So saizi unajaribu kusema haujui. The last time ulisema wewe ndio uko nayo.
Na sina documents. Sina documents. Usinisumbue tena.
Kitu, mimi sioni haja ya kukaa na nyinyi hapa.
Ah, madam, sio hivyo.
Mimi naonelea nisikue.
Sie tu una time ya kukaa na sisi hapa.
No, hii kuna venye sasa naendelea kuboeka ama kukasirika because haina haja niendelee kukaa hapa. Let me go. The next time mtaniambia mumefikia wapi.
Alafu ndio tuchukue hatua ingine. Because mimi nimejaribu kuongea na yeye, hana argue.
But before you go,
Hataki kukubali kitu like yako hajui, hajui, hajui.
madam, unataka daktari aletwe hapa.
Hiyo ni shida yake, si shida yangu.
Ni shida yake kivipi? Na wewe unajua daktari anakuja kufanya nini?
Sijui. Na hata sitaki kujua.
Kuchukia daktari.
Juu si mimi niko na hizo documents.
Nani ako na hizo documents?
Sijui.
Wacha asijue because si unajua mwizi pia hawezi kubali yeye ni mwizi. Hawezi kubali mpaka apatikane nazo ndio ajue, ndio akubali sasa ni yeye aliiba. So yeye yako kwa hiyo group. Hawezi kubali, kila kitu anapingana. Alafu ni ule mtu alizoea kushikwa, kushikwa, kushikwa mpaka ananiambia ati mbona si kupeleka police station.
Amekwambia ameshikwa. Sasa anajua akienda atatoka.
Maybe kuna mtu anajuana naye pale ama ndio sijui, sitaki kuongea mengi about that, but mimi kitu ningesema kama hizi provide hizo documents, let's look for another option.
Madam, nikuulize, hawa wanini wa watu kama hawa wanakufanya hizi vitu vibaya hizi, pia wanashikananga na maskari, wakubwa wa maskari?
Yeah, kuna wenye wako marafiki. Yeah.
Kwa sababu ya hongo.
Sasa nikuulize wewe, tuseme wewe ni partner wangu ama wewe ni mtu wangu, si ndio? Na wewe unafanya pale, mimi nikipatikana na makosa si lazima unidefend?
Naweza kudefend kulingana na
No, hakuna venye utaniachilia. Since unanipenda, yeah, since unanipenda, si hujanikosea mimi.
haya, mimi ni bwana yako na nimekosa, utanidefend?
Kuna mtu mmekosana mahali, na kwa sababu mimi ni mtu wako, kuna venye utajaribu kunidefend, ama juu wewe ni mtu wangu, nitajaribu kukudefend, si ndio? Yeah, hizo vitu happen. Hakuna venye mtu wewe unasajilia bibi yako. Ni ngumu.
Huwa zina happen.
Yeah.
So madam, what do you think? Nini unaweza sema maybe?
Mi sijui hizo story na msinisumbue.
Kitu, wewe baki na huyo mtu.
Okay, before uende, Before uende, hebu nikusaidie kuuliza swali moja hapa kidogo tu before uende.
Mimi sioni kama naweza endelea kukaa hapa.
Wewe unajua Liz, mnajua naye kwa biashara gani?
Ya kuomba.
Wewe umeokoka?
Kuna watu wengine wa kuangaliwa hata na useme yenyewe huyu ni mtu wa kanisa. Wewe unakaa mtu wa kanisa.
Sikuchekelei. Wewe ni mtu wa kanisa? Kitabu gani ya Biblia unajua?
Psalms.
Inasema nini?
For those who love the Lord.
Hey,
Umemalizia? Ingine?
Jeremiah. Come to me.
Hizo tu fupi fupi ndio unajua. Jeremiah wapi?
najua neno moja moja.
Jeremiah gani? Tuambie ni Jeremiah gani?
Najua neno moja moja kama mwizi. Juu anashinda akisema sijui sijui.
Watu wameokoka huku nje, people are born again and you are here saying that oh nini. So wewe umesema hii mambo ya hujui,
Sijui.
Wewe hata ukiona mtu ameokoka anaweza behave hivyo.
Na behave aje? Si mi I'm just
lakini madam haya
Do you know this lady ni rude sana.
cool. Ama mnioni mi nikiwa cool?
Ushaimuona venye ako kiburi sana. She's very rude.
Rude. I'm just cool.
No.
Sitaki mambo mingi leo.
So tusikuuliza mambo na documents.
This is not only about me.
Aya, mambo na Boni sasa.
Sijui story za Boni mimi.
Amesema alikutana na yeye kama ameparara.
Ulikutana na Boni?
Ananiuliza,
Sijai kutana na Boni.
Wewe anasema yeye ndiye amesafisha Boni.
amesema alikutana na Boni kama ameparara na anashangaa kwa nini ni just, yani mimi sasa kama an officer kumwachilia.
Kuzeni karau unang'ara na bwanako, yeye ni mchafu kama takataka.
Ndio nikasema yeye alimpenda hivyo venye ameparara. Si tulimpata kwa nyumba?
Mimi nishaipenda Boni.
Si tulimpata kwa nyumba ukitoka bafu?
Zilikupata kwa nyumba. Sasa aya, wewe ni maid ukiwa hivyo.
I was just changing.
Changing what?
No, do you know this lady is confusing us?
After you was just changing after doing after match.
Nilikuwa na change nguo safi. No.
Kito sikiza. Huyu dem ndio ujue ni mkora ama tu ni mwizi pia. Do you know the last time tukimpata akitoka bafu?
Hey, alisema
Alikuwa anaita Boni babe, si ndio?
na akasema hapo ni kwake.
Aya, Boni akakuja akachange story, huyu alikuwa mama fua.
Mama fua.
Huyu akakataa yeye si mama fua.
Najua leo
Aya, tena anasema yeye hajui Boni na anasema yeye alikuwa majua akitumia Boni pesa.
Mungu amenishikilia nisiongee vibaya.
The same lady ndiye ameitwa kufua. How?
How? The same same lady
Wewe uko na pesa. Umesema uko na pesa. Ni yeye ndiye alikutusi.
ndiye alipewa suli nitusi.
The last time alikutusi akisema ati unyoe sijui ni yeye.
Ati unipewe 200 niende ninyoe. Ati mimi naokota macoins, si ndio?
Uko na madharau sana kwanza.
Naokota mashilingi.
Na uko kiburi. Sijui kama kuna mahali hiyo kiburi itakufikisha because Nashangaa wewe huyu mtu mmoja ndiye anafanya hizi vitu zote. The same time wewe ni wa kusikia, the same time wewe ni wa kufua.
We ongea, we ropoko, mi leo siongei.
The same time unaitana babe. The same time unadharau watu, unasema ulikuwa majuu, uko na pesa, you have money, you have nothing. Uko na nini? Unaitwa kufua.
Sasa wewe ni mgani? Wewe unaitwa kufua, uko na pesa, umetoka majuu, wewe ni the same
Hajielewi. The same time yeye ni mwizi. The same time wewe ni muuaji. Vitu zote ni wewe juu yako surely. Ah, ah.
I pity you.
Mimi nimeenda. Nyinyi mso
Sasa unaweza mwambia aje last word? Maybe uko na last word ya kumwambia.
nishamwambia atuambie the truth about these documents. Na kama hawezi sema,
We endelea kubeba ujinga na watu. Na bwana yako. Endelea kusikiza watu. You know, mwanamke yeye ndio anabomoanga nyumba na ni anajijengea yeye mwenyewe.
Wewe umebomoa ngapi?
So wewe kwa advice yako unaniambia niendelee kukaa na Boni ndio mpate venye mnaniua ama venye mnapata hizo vitu vizuri venye mlikuwa mnataka, right?
Unajua hata mtu akiuliwa na kufanga mara moja. Mtu hawezi kufa alafu amke alafu akufe.
So una expect nikufa hivyo once ndio mfaulu venye mnataka? Obvious siwezi kufa mara mbili, nitakufa once. Hivyo ndio venye mnataka.
Mama, just mind your own business.
Yeah. Kitu nimeenda.
Kindly.
Nyi msort venye mtaweza.
Okay, madam, mimi naweza kuuliza. So kama unataka tufanye hii mambo tulete daktari. What are your plans?
Mimi kitu naweza sema tuite daktari. This lady kama asitupe hizo vitu, si mimi nawaacha nyi muongee. Maybe wewe utamconvince afikia point anaweza kwambia ukweli. Na sisi sisema tutaita daktari. That's my last option.
So we the option yenye unamalizia tuite daktari.
Yeah.
Madam, usiongee ukweli before kuitia daktari hapo.
Nimewaambia mi sijui kitu yoyote.
Haujui?
Kitu huyu ni ule mtu alizoea kukaa jela.
Sijui.
Hata ashtuki, hata ukimwambia about daktari hata haelewi daktari anakuja kufanya nini, ama hata ashtuki.
Unajua daktari si daktari wa kuja kudunga sindano. Si daktari wa kuja kupima mimba. Si daktari wa kuja kukunini
You're just wasting my precious time.
Usijisumbue, wachana na yeye.
So daktari.
Hiyo ni shida yenyu.
Sawa, mimi nimeenda.
Madam, sina lingine. Whichever time.
Nyinyi mungane.
Madam, bye. Acha nikusalimie. Bye madam. Nani? Mfungulie tu, mfungulie tu.
Sawa, bye.
So umesema daktari tunamuita lini?
Siku yoyote, hata kesho ikiwezekana.
Hata kesho.
Wacha hata iwe kesho.
Kuwe tu kesho.
Yeah, ikuwe haraka hivyo.
Tuite daktari kesho.
Wacha tu ikuwe kesho.
Madam unaona anasema tuite daktari kesho. Unajua wewe ndio unaitwa daktari.
Na haina shida. Hiyo ni kazi yake. Wacha aende kwa mganga akifikiria kwenda kwa mganga, hiyo ni shauri yake.
So umefikiri tu akisema daktari anaenda kwa mganga.
Si ndio?
Uogopi mganga na uogopi daktari.
Siogopi. Na siogopi daktari.
Unaogopa nani?
Mungu tu. Juu ni yeye ananipatianga hewa. Mi mwanadamu hawezi nitishia tishia.
Upendi vitisho.
Sipendi vitisho. Yeah.
My people, nyinyi wenyewe mmeona. Maybe uko na kitu ya kuongea kwa kamera pale.
Mwambie mwanamke she is very stupid. Aendelee tu kubeba ufala venye anabebwa. Yeah.
So
Yo bwana yake mchafu. Kwanza avalishe bwana yake vizuri. Ndio tuongee na yeye.
namuongea. So my people, before tupate kikombe cha maji ama before turudi, nataka kukaa chini niongee na huyu msichana kidogo. Maybe aweze kukuongelesha. Wacha tukae kidogo tupate kikombe cha maji. Tukirudi niko na maswali ya kumuuliza, na kama pia uko na maswali, tuma comment yako pale chini before niingie niweze kumuuliza maswali. Tuone hiyo maswali yatasaidia ama yatasaidia. As we are talking like this, whichever time you have been watching, this is your boy aka @KitosmartKETV. Tuma comment yako pale chini @KitosmartKETV. What do you think you can do? Or what do you think you can say about this? What do you think you can advise Diana? Mi sina lingine. Kama daktari, option ya daktari iko sawa, let's go with the doctor. Na kama haiko fiti, pia haiko fiti, let's go with another section. Mimi nimesema asanteni sana na tupatane next time. Bye bye.